Motari ametoa wito kwa Wakenya wote kujitahidi ili kupata ujuzi wa kusoma na kuandika bila kujali umri wao, akisisitiza kuwa ujuzi huo ni muhimu katika kukabiliana na mabadiliko ya kidunia yanayoendelea kwa sasa. Akizungumza katika kaunti ya Kwale wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya uwezo wa kusoma na kuandika, Motari ameeleza kuwa ni changamoto kubwa kwa wale wasioweza kusoma wala kuandika, hasa katika enzi ya teknolojia na mawasiliano ya kidijitali. Motari amesisitiza kuwa kila Mkenya ana jukumu la kujifunza si tu kusoma na kuandika bali pia kupata ujuzi wa kidijitali ili kuendana na maendeleo ya kisasa.
Wasibaki nyuma, Wakwale wasibaki nyuma, wale wote katika remote areas kule wasibaki nyuma, kwa sababu kila kitu sasa vile nimesema imeenda kidijitali, na wakibaki nyuma inamaanisha kwamba hata biashara ile ndogo ndogo hawatafanya, watatapeliwa kwa sababu watakuwa wanashindwa hata kujua ile ameuza sukuma yake ya shilingi 20, pengine apewe shilingi 10 ichanganywa na mashilingi hapa na pale, alafu hata kujua hata kuhesabu. Ndio tunasema kwamba kila Mkenya ajue kusoma na kuandika, ndio ashikane na ile hali ambayo inakuja ya kidijitali.
Mbali na